Mtazamaji wa NEC TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi maalum kinachoangazia uchaguzi mdogo wa ubunge uliofanyika katika jimbo la Buyungu wilayani Kakonko mkoani Kigoma. Uchaguzi huu mdogo ulifanyika Agosti 12 mwaka huu, ukihusisha vyama 10 vya siasa ambavyo ni Chadema, CCM, CUF, DP, Demokrasia Makini, NRA, UMD na UPDP. Maandalizi ya uchaguzi huu mdogo yalihusisha ubandikaji wa mabango na orodha ya wapiga kura katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Aidha, yalihusisha usambazaji wa vifaa vya uchaguzi na mafunzo kwa wasimamizi na watendaji wa uchaguzi huo. Mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi huo yalipewa kipaumbele, yakiweka msisitizo katika utendaji unaozingatia sheria, maadili, kanuni na taratibu za uchaguzi. Katika kuhakikisha kuwa watendaji hao wanamudu kikamilifu majukumu yao, Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliendesha mazoezi kwa vitendo ili kuwajengea uwezo watendaji hao kumudu majukumu yao kikamilifu. Siku moja kabla ya uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buyungu, Lusubilo Joel Mwakabibi, aliwaapisha watendaji wa uchaguzi ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria.
Na kwa Muislamu pale chini kabisa atasema anathibitisha. Kwa Mkristo anafanyaje? Anaapa. Sawa sawa.
Katika siku hiyo, mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Athman Kihamia alifika katika jimbo la Buyungu kufuatilia hatua mbalimbali za uchaguzi huo.
Wako hapa leo ni siku ya pili ambayo tulianza jana kwa ajili ya mafunzo ya usimamizi wa vituo kwa hii ngazi ya jimbo ambalo tunalifanyia uchaguzi, jimbo la Buyungu. Kwa hiyo wako hapa ambapo tayari wameshapata mafunzo na tayari wameshapata kiapo mpaka hapo walipofikia, na kazi zote zinazoendana na uchaguzi tayari wameshafundishwa na wawezeshaji walioandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo. Kwa hiyo naomba nikukaribishe mbele yao ili uweze japo kutoa machache au kuangalau kuwapa msisitizo kwa ajili ya kazi ambayo tunaenda kuifanya kesho ya uchaguzi wa mbunge wa jimbo hili la Buyungu. Karibu.
Kama mnavyofahamu kuna uchaguzi kesho. Kwa hiyo kama sehemu ya majukumu yetu kama tume tunapita kuangalia kwamba kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa. Nimefurahi kuwaona kwamba wote mpo hapa. Naamini kabisa kwamba mmepata mafunzo ya kutosha tangu jana hadi leo. Kikubwa ni kuzingatia tu kile ambacho mmeshafundishwa kukitekeleza. Sawa jamani? Hicho ndio kikubwa, kwamba mtakuwa waadilifu na waaminifu kwa yale yote ambayo kadri ambavyo mlikuwa mnaelekezwa. Sawa jamani? Naamini hapa wasimamizi wasaidizi ngazi ya jimbo pia maaro jimbo wapo. Mpo? Pia wapo maaro kata, naamini wapo. Kwa ninyi wasimamizi wakuu wa vituo kwa sasa hivi kwa kipindi chote cha uchaguzi kule kuanzia kesho ndio mna mamlaka kamili ya nini kifanyike na nini kisifanyike ndani ya kituo kadri utakavyoona inafaa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, na kwa kushauriana labda na msimamizi msaidizi ngazi ya kata au ya jimbo au msimamizi mwenyewe. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mkatekeleze wajibu wenu vizuri katika uchaguzi wetu huu ili tuonekane kwamba kwa kweli tumefanya uchaguzi vile ambavyo tume imefikiria kwamba ndio vinavyotakiwa kufanyika. Baada ya kusema hayo, asanteni sana na muwe na mafunzo mema na siku njema, na nawatakia uchaguzi mwema. Asanteni.
Wakati huo huo, Vyama vya siasa vilivyosimamisha wagombea katika jimbo la Buyungu vilihitimisha kampeni zao kwa shamla shamla, hasa wagombea wa CCM na Chadema ambao walikuwa na wafuasi wengi katika uchaguzi huo, kunadi sera zilizojikita katika kuwaletea maendeleo wananchi. Agosti 12 mwaka 2018 ilikuwa ni siku ya uchaguzi mdogo katika jimbo la Buyungu. Siku hiyo vituo vingi vya kupigia kura vilifunguliwa saa 1 asubuhi. Kama ilivyo ada, wananchi walijitokeza kutimiza haki yao ya kidemokrasia. Katika uchaguzi huo mdogo, makarani waongozaji walitoa kipaumbele kwa wazee na wenye mahitaji maalum kuingia katika vyumba vya kupigia kura. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa walikuwa ndani ya vituo vya kupigia kura kulinda maslahi ya vyama vyao. Wakati uchaguzi huo ukiendelea, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buyungu, Lusubilo Joel Mwakabibi, alitoa neno kwa wananchi wa jimbo la Buyungu.
Mimi ndiye msimamizi wa jimbo la uchaguzi la Buyungu ambalo tunafanya uchaguzi leo, na mpaka sasa vituo vyote vimeshafunguliwa na vinaendelea na uchaguzi. Nimepita kwenye vituo kadhaa, uchaguzi unaendelea vizuri na wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya uchaguzi kwenda kuchagua mbunge wa jimbo lao la Buyungu. Na wananchi wana bashasha, wananchi wamefurahia na wamejitokeza, na unawaona kabisa wana hamu ya kupata mbunge wao. Na wananchi kwa ujumla, kumekuwa na simu za hapa na pale, wagombea wakinipigia simu huko hakujafika barua za wakala na nini, lakini niwaambia okay fine, kwa sababu maeneo yetu yako mbali na ukijua huku tuko mpakani na Burundi, na vitu tumevisambaza jana usiku, na mahali pengine kama vitu vimebaki magari yamekuja kurudia, huwezi kurudia mahali inakuwa ni usiku, ni huku mpakani inakuwa ni hatari kidogo. Kwa lakini mapema alfajiri tumeweza kuwafikia, na swala la uchaguzi limekuwa limeendelea vizuri mpaka sasa. Na unajua katika uchaguzi wowote ni sawa sawa na timu zinavyocheza mpira. Kama tulikuwa tunaona kombe la dunia juzi, referee anacheza vizuri, lakini unakuta kuna wachezaji tu lazima walalamike. Na kazi ya referee ni kuwatuliza mukari, kuhakikisha kwamba kombe la dunia linafika mwisho na nchi fulani inatangazwa kuwa mshindi, na ndivyo ilivyofanya kwenye kombe la dunia. Na hatimaye hata leo jioni itafika mwisho, hata katika maana ya simu ziko nyingi, malalamiko machache machache, lakini hiyo ni kawaida katika mpira wote. Kwa sasa tuna vyama 10 vinagombea ubunge wa jimbo la Buyungu, huwezi kutegemea usikose malalamiko hapa na pale kwamba huyu kanikanyaga kidole, huyu kanikanyaga kidole kidogo, mwingine kidole kikubwa hivyo. Lakini otherwise Mungu ni mwema. Mpaka sasa uchaguzi wetu uko shwari kabisa, mpaka ninapozungumza vituo vyote viko shwari, na tunategemea tutamaliza salama, na tunategemea tutatangaza leo mapema kabla hata ya saa 6 usiku. Nafikiri biashara tutakuwa tumeshajua na nani atakuwa mbunge mteule wa jimbo la Buyungu.
Ilipofika saa 10 kamili jioni, vituo vyote vya kupigia kura vilifungwa na kazi ya kuhesabu kura ikaanza. Na kisha mawakala wa vyama vya siasa walisaini fomu za matokeo ya vituo vyao, ishara ya kukubali na kuridhika na kura ambazo vyama vyao vilipata. Zoezi la kujumlisha matokeo liliendelea mpaka usiku, na NEC TV ilishuhudia magari yakirudisha masanduku ya kura kutoka katika maeneo mbalimbali ya jimbo la Buyungu. Na ilipofika saa 11 na dakika 29 asubuhi ya Agosti 13 mwaka 2018, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo Lusubilo Joel Mwakabibi alianza kutangaza matokeo ya jimbo hilo, na hali ilikuwa hivi.
Pendwa Watanzania na hasa wana wa Buyungu, wana wa Kakonko, Watanzania, ni nafasi ya pekee kumshukuru Mungu sasa kwa ajili ya zoezi zima ambalo tumelianza muda mrefu tangu tarehe 15 mwezi wa 7 mpaka tarehe 12 mwezi wa 8 umekuwa mwisho wa kampeni, na tarehe 12 ikawa siku ya kupiga kura. Na ningeomba kabla sijasema hayo machache niwakumbushe kwamba tulikuwa na wapiga kura katika eneo letu la uchaguzi wa jimbo la Buyungu. Tulikuwa na wapiga kura waliojiandikisha 61,980. Idadi halisi ya kura zilizopigwa ni 42,356 na idadi ya kura halisi ambazo zimetoa majibu ya leo ni 41,841 na kura ambazo zimekataliwa ni 515. Naomba nipitie kura za kila mgombea. Jonathan, nianze na kura ya chini kabisa, Hamis Ara Kwezi wa chama cha Makini alipata kura 11. Kamana M Mrenda UMD alipata kura 12. Hamis F Kasumaga NRA kura 17. Safari H Mbeba UPDP kura 18. Filipo J Fumbo DP kura 22. Amina A Mcheka alikuwa mama peke yake huyu, AFP kura 51. Jonathan K Misezero kura 100 ACT. Elia F Michael Chadema kura 16,910. Chiza Christopher Kajoro CCM 24,578. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Lusubilo Joel Mwakabibi, msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Buyungu, kwa kufuata sheria ya uchaguzi chini ya kifungu cha 81 cha sheria ya uchaguzi sura ya 343 iliyorejewa 2015, na mtangaza rasmi Chiza Christopher Kajoro Engineer kuwa mbunge wa jimbo la Buyungu leo tarehe 13 mwezi wa 8 2018, ikiwa ni saa 11 na dakika 29 alfajiri. Sasa ninawatakia baraka ya Mungu na utendaji mwema na huyu ndugu kwenda kufanya kazi ya jimbo la Buyungu. Asante kwa kusikiliza.
Na kisha alimkabidhi cheti cha ushindi.
Baada ya tukio hilo, ulifuata wasaa wa wagombea hao kutoa neno kwa wananchi na wapiga kura wao.
Nimejifunza kutokana na uchaguzi huu na umenijenga kwa kiwango kikubwa. Ninashukuru kwamba nimepewa fursa ya kushiriki. Miaka mingine tutaonana, mimi umri unaruhusu. Kwa kuwa mimi bado ni kijana, yote nayachukua kama changamoto, yananijenga mimi. Siko tayari kupambana kwa sababu ya madaraka. Mimi nawaza win-win mentality, kwa sababu nimemaliza uchaguzi salama na umenijenga kwa miaka mingine. Ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Mwenyezi Mungu kwa kumaliza salama hili zoezi. Ilikuwa si rahisi, siku takriban mwezi mzima tunakimbizana, tumemaliza tukiwa na afya njema. Niwashukuru pia wenzangu hasa wa vyama vile vingine, ukiwacha wa ACT na Chadema ambao wao waliamua kuondoka kwenye sherehe hizi. Lakini nawashukuru wale ambao walivumilia, wamekubali kubaki hapa mpaka tukahitimisha ngwe hii. Nachoweza kusema tu ni kwamba mimi niko tayari sasa kuwatumikia watu wa jimbo la Buyungu, na kikubwa zaidi ni kuahidi utumishi uliotukuka. Tumeona mapungufu mengi hasa wakati huu tukipita pita kwenye uchaguzi, kwenye kampeni. Tumeona changamoto nyingi katika jimbo la Buyungu ambazo zinahitaji kupata ufumbuzi. Changamoto za maji, changamoto za afya, vituo vya afya kuhitajika, changamoto za kueneza umeme na mambo mengine kama elimu. Haya ni mambo ambayo bado yanahitaji ufumbuzi na ni kazi ambazo sasa mimi kama mbunge, sasa ni mbunge mteule, lakini inshallah nikishaapishwa ndizo kazi ambazo nitazifanya sasa nitakapokuwa nimeshakuwa mbunge kamili. Kazi ya mbunge ni kujua matatizo ya wananchi. Kazi ya mbunge ni kuyafikisha matatizo ya wananchi kwa wale ambao wanaweza kutatua matatizo hayo. Lakini kazi nyingine ya mbunge ni kurejesha majibu ya ambayo anayapata kutoka huko anakoyapeleka masuala hayo, kuyarejesha kwa waliomtuma ambao ni wapiga kura. Kwa hiyo kazi yangu kubwa itakuwa hiyo, kuchukua kero za wananchi, kuzifikisha kwa wanaoweza kunisaidia kupata majibu, halafu kurejesha majibu kwa wananchi wa jimbo la Buyungu. Kwa kifupi, mimi nafikiri kwa asubuhi hii pamoja na uchovu, hayo ndio naweza nikasema.
Katika hatua nyingine, kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma ACP Martin Otieno alitoa taarifa ya hali ya ulinzi na usalama ya baadhi ya matukio ya uvunjaji wa sheria yaliyotokea katika baadhi ya maeneo ya jimbo la Buyungu.
Japokuwa kuna tukio moja ambalo lilijitokeza kule kijiji cha Katanga ambayo iko tarafa ya Kasanda. Katika kijiji hicho baada ya majumuisho ya kura, nafikiri ni uelewa tu mdogo wa wapiga kura ambao walikuwepo kule, wananchi wa pale, ni kwamba walitaka wapate majumuisho ya tarafa nzima ya pale. Kwa hiyo wakawa wameelimishwa kwamba majumuisho yote kwa ujumla yatakuja yatafanyika huku kwa msimamizi wa uchaguzi huku jimboni Kakonko. Kwa hiyo baada wale kuondoka pale, wasimamizi pamoja na askari huku nyuma ndio wakawa wamejitokeza wakachoma ofisi ya kijiji cha ofisi ya mwenyekiti wa kijiji cha Katanga pamoja na mtendaji wa kata. Lakini tumewahi kufika pale kwenye eneo la tukio na tumefanikiwa kukamata jumla ya watuhumiwa 19 ambao wamehusika katika uchomaji wa ofisi hiyo ya mtendaji wa kata na ofisi ya mtendaji wa kijiji. Jumla yao ni 19, lakini pia kati yao 19 tumefanikiwa kuwapata Warundi, jumla yao walikuwa ni 7, ambaye inaonekana waliletwa purposely kwa ajili ya kufanya fujo, na Watanzania wako 12. Kwa hiyo jumla yao tunao 19 tunawashikilia, na tutaendelea kufanya upelelezi wa swala hili tujue tathmini halisi ya vyumba vile ambavyo vimeungua, jumla ya vyumba vitatu.
Tukishakamilisha basi tuweze kuwafikisha mahakamani.
Mpenzi mtazamaji wa NEC TV, mpaka hapa tumefika mwisho wa sehemu ya pili ya kipindi maalum kilichoangazia uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Buyungu. Endelea kutazama NEC TV.